Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Kama vile alivyotuambia katika aya nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wakati wakikuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi Mola wao, basi waambie kwamba mimi niko karibu, humjibu mwenye kuniomba wakati akiniomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Utapata masala ya dua katika Qur'ani yameelezwa kwa kirefu na yameelezwa kwa upana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitufundisha namna ya kuomba kama vile alivyotufundisha nyakati za kuomba, na kadhalika kumepokewa kutoka kwake yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam dua tofauti tofauti zinazoonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati hunu, kwa munasaba kama hunu, kwa mwezi kama hunu, wakati kukitokea tukio hili. Utapata haya yamepokewa katika sharia yako. Na tunapozungumza masala ya dua, kuomba, kusihi na kutosihi, yani kuwa ni sahihi hii hadithi ama si sahihi, hilo halizingatiwi katika masala ya dua, kwa sababu masala ya kusihi kwa hadithi ni daraja ya sahihi, ni daraja ya hasan. Hayo ni masala ya tashrii', kuweka sharia kwamba hili jambo ni halali ama ni haramu. Lakini iko masala ni fadhailul a'mal, yani amali za nyongeza kama mfano wa dua na sala za sunna. Inshallah hadithi iwe ni dhaifu kabisa, madamu imepokewa iko hadithi, basi dua kama ile kuifanya ama jambo kama lile kulifanya, madamu si sharia, bimaana sikufaradhisha wala sikuhalalisha wala sikuharamisha, huwa tayari ni sunna, mtu akiifanya hupata thawabu. Kuyazungumza haya, mwezi ambao tumeuingia ni mwezi wa Rajabu, ama mwezi tunaokwenda kuingia ni mwezi wa Rajabu, na ndani mwezi wa Rajabu pana hadithi ambayo imepokewa na maimamu kadhaa. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ameipokea, Al-Imamu Al-Baihaqi ameipokea, wakiwanukuu masahaba tofauti tofauti, mmoja wapo ni Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ilikuwa inapoingia mwezi wa Rajab alikuwa akinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu akisema, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Shaaban, na tukuomba ya Rabbi utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni dua iko Mtume alikuwa akiiomba na utaipata katika vitabu vya hadithi. Utapata pana watu ambao wao kazi yao, da'wa yao katika mimbari, katika msikiti, katika matelevision, katika mitandao ya kijamii, wao kazi yao katika da'wa yao ni kutia watu shaka tu. Utapata kuzungumzia katika masiku kama haya kwamba hakuna bwana, hadithi hiyo dhaifu, haifai kuomba. Lesh, haifai kuomba ni kwamba ni jambo limeharamishwa katika sharia, lakini madamu limethubutu, hata kama ni kwa hadithi dhaifu Mtume alikuwa akifanya, madamu laangukia katika suala linaloitwa fadhailul a'mal, bimaana haliko katika sharia kwamba limehalalishwa ama limeharamishwa, ni sunna mtu kuiomba dua ile. Kwa hivyo ukiomba dua hiyo utakuwa ufuata alivyofanya Mtume katika Rajab, mwanzo wa Rajab na katikati ya Rajab. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Shaaban, na twakuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumependa kuyatanabahisha haya ili yasitutie wasiwasi wakati tutakapokuwa twasoma katika mitandao ama twasikia katika mimbari khutba zikitolewa, wakati watu wakikatazwa kwamba msiombe dua hiyo. Sasa wasiombe dua hiyo, watu waiombe dua gani? Tunga nyingine watu waiombe. Sisi tumepokea Mtume alikuwa akitufundisha kwa kuwa inapoingia Rajab tuseme, e Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Shaaban, na twakuomba ya Rabbi utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbali na hayo, Utapata pengine kwa zungumzo makubwa zaidi ya hayo kwamba hakuna hadithi yoyote iliyothubutu kuonesha fadhila za mwezi wa Rajab. Kwa hivyo mwezi wa Rajab hauna tofauti na mwezi. Hasa maneno kama haya huwatoa watu katika himma ya kuelekea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Toa shaka ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitufundisha na ilipokewa kwake yeye wakati ukiingia mwezi wa Rajab, Mtume akinyenyekea kwa Mola wake akiomba, e Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Shaaban, na tukuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukimwambia kama alivyokuomba Mtume umbarikie katika mwezi wa Rajab na wa Shaaban na umfikishe Ramadhani, na sisi ya Rabbi kwa ndimi zetu chafu tukuomba tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Shaaban, na tukuomba tufikishe Ramadhani. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.